Tunaingia kwenye silabi ma na wa. Kama tunavyoziona, ma na wa zimewekwa pamoja. Watoto, mnafikiri zinafanana au hazifanani? Sawa kabisa, zinafanana. Ma na wa ukiziangalia zinafanana. Ma ina matumbo mawili kama hivi unavyoiona, na hii wa ina matumbo mawili. Lakini ma imesimama. Ma imesimama wakati wa imefanya nini? Imepinduka. Hivi watoto, mnajua kupinduka? Nani anaweza kupinduka? Yaani kwa mfano ukilala, alafu miguu ukaweka juu, unakuwa umefanya nini? Umepinduka, unakuwa unafanana na hii wa. Ukiweka miguu yako juu inakuwa kama wa. Lakini ukisimama, unaona hii miguu miwili imefanya nini? Imesimama. Kwa hiyo hii ni iliyosimama, iliyosimama ni ma. Lakini iliyopinduka ni nini watoto? Ni wa. Baada ya kuziona hizo ma na wa, tunaingia kwenye silabi sa na za. Hivi tukiangalia hii sa na za zimewekwa pamoja, je, watoto mnaziona kama zinafanana? Safi sana. Hii sa na za zinafanana. Kufanana kwake kupoje? Zote zimejikunja, lakini mikunjo yake ikoje? Hii saa ipo kama nyoka, imekaa tu hivi. Tunaona eh? Lakini za ipo kama kuku au nini au bata. Si tumeona kwamba zina utofauti? Hizi zina mistari mikali, lakini hii imejinyonga, ila zina ufanano. Na tukimaliza hapo tunakuja kwenye hizi ambazo zimejitenga, zimekaa mkao wa peke yake. Hizi hazifanani. Hizi hazifanani, kwa hiyo tumeziweka kipeke yake. Hizi tutazitamka kwa pamoja, tena kwa sauti kubwa. Tutasema pa ka cha, kwa sababu hii ni pa na hii ni ka na hii ni cha. Kwa hiyo tutazitamka kwa pamoja, pa ka cha. Kwa hiyo watoto wazuri, katika kujifunza hizi silabi tumeziweka pamoja, tumezijengea pamoja zile zinazofanana, zikakaa katika chumba kimoja, ili ziturahisishie, zituondolee utata, zituondolee kuzichanganya, maana huwa zinatuchanganya, si ndio watoto? Siku mwalimu akikwambia andika da, utakumbuka kitumbo cha da kimekaa wapi watoto? Kinakaa nyuma ya nini? Ya mstari. Lakini kitumbo cha ba kinakaa mbele ya nini? Ya mstari. Siku mwalimu akikwambia andika fa, hautatetemeka. Au akikwambia njoo ubaoni katuonyeshe fa, utatoka huko ulikokaa, utakuwa unawaza fa ipo kama nini? Fa ipo kama fimbo ya babu. Kwa hiyo utatoka huko, utakuja, utatuonyesha fa. Utatoka huko taratibu bila shida, wala utakuwa uogopi. Utakuja utaigusa fa, maana utakuwa kwenye akili yako utakuwa unasema hivi fa inafanana na nini? Utasema fa inafanana na fimbo ya babu. Utakuja mbio mbio utatuonyesha fa ni hii hapa. Tukikwambia njoo mbele tuonyeshe taa, utaanza kufikiria taa inafanana na nini? Taa inafanana na msalaba. Utaangaza, utaangaza, utakuja utatuonyesha taa. Tukisema njoo tuonyeshe ma, utafikiria hivi ma inafanana na nini? Au imekaaje? Utasema ma kwanza ina matumbo mawili, halafu imesimama. Utakuja moja kwa moja utatuonyesha ma. Utakuwa wala uhangaiki. Mwalimu akisema njoo mbele tuonyeshe ra, utakumbuka aha, ile ya kuunguruma ile. Ehe. Utakuja taratibu taratibu utatuonyesha Ra, na wala hutaichanganya na la, wala hutaichanganya na va, kwa sababu hiyo ra ina sifa. Ra ina sifa gani jamani? Tumesema ra ina sifa gani? Inaunguruma. Hebu ungurumeni. Hiyo ndio ra. Ra. Lakini hii la utakapoitamka hamna kuunguruma, kwa hiyo hautachanganya. Watoto wazuri, nikikwambia mtoto mzuri katuonyeshe gaa, utaondoka zako taratibu, utakuwa unajiuliza hivi gaa imekaaje? Kwenye ufahamu wako na kwenye akili yako utasema gaa imefungwa. Utaenda moja kwa moja utaigusa gaa. Wakati ya imefanya nini? Wakati ya ipo wazi. Kwa hiyo katika kujifunza hizi, watoto wazuri, ninatarajia kipindi kijacho kila mtoto nikimleta hapa mbele ataweza kuzitofautisha hizi silabi na ataweza kuzifananisha, kwa sababu tumeeleza sifa ya moja moja zinavyofanana na zinavyotofautiana. Watoto wazuri, atakayeweza kusoma haraka, atakayeweza kuzipatia haraka haraka, atakuwa mtoto mzuri sana na tutampigia makofi, kwa sababu njia hii itaturahisishia kuzishika, kwa sababu zile zinazofanana zimewekwa pamoja na zile ambazo ziko tofauti tumekuja kuzitenga na tumezitaja kwamba tutazitamka kwa pamoja kwamba ni pa, ka, cha.
Ma imesimama. Wa imepinduka juu. Sa imekaa kama nyoka. Za imekaa kama kuku au bata. Pa, ka, cha.
Sawa watoto wazuri, mmelipenda somo? Ndiyo, na mmeelewa? Safi sana. Karibuni katika kipindi kijacho cha kusoma, na ninawakaribisha kusubscribe katika Eteta TV ili tuendelee kujifunza haya masomo yetu ya kusoma, na hatimaye tutajua kusoma vizuri kabisa. Asanteni.